Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14.
Hapo hapo.
Amen.
Samueli alipomiminia mafuta Daudi, Roho wa Bwana akamjilia saa ile ile.
Amen.
Wakati ule ule.
Amen.
Kwa hiyo kuna connection kati ya mafuta na Roho wa Mungu.
Amen.
Na kuna connection kati ya Roho wa Mungu na neno.
Amen.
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 Kuna connection kati ya Roho wa Mungu na neno lake.
Amen.
Na neno lake ndiyo pumzi ya uhai.
Amen.
Hata mwanadamu alipoumbwa aliumbwa tu kama mwanasesere.
Yes.
Aliumbwa tu kama kinyago kisichokuwa na uhai.
Amen.
Maneno yanatuambia kwamba akampulizia pumzi, naye mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo ile pumzi ikaleta roho ikaingia ndani ya yule kiumbe aliyetengenezwa, naye akawa na uhai.
Amen.
Kwa hiyo kuna mafuta katika neno, unatakiwa wewe ujaribu kutafuta, kuchimba.
Amen.
Neno hili lina mafuta gani?
Yes.
Neno hili lina roho gani?
Amen.
Neno hili linaleta uhai gani ndani ya maisha yangu?
Amina.
Hapo utakuwa mwanafunzi mzuri wa neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana usipishane na mafuta yaliyo katika neno.
Yes.
Usipishane na roho iliyo katika neno.
Amen.
Usipishane na ule uzima ambao umewekwa katika neno la Mungu.
Amina.
Kama neno linahubiriwa, ujue kuna uzima ndani yake.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Yesu alipoanza kazi aliwaambia wamsomee chuo cha Nabii Isaya kilichosema ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao, kutangaza habari njema, kutangaza kufunguliwa kwa watu waliofungwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Roho wa Mungu ndiye aliyemtia mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale mafuta yalitokana na Roho aliyemiminika. Wiki mbili iliyopita tulikuwa na kipindi cha Pentekoste ambapo tuliomba kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu anapokushukia anamimina mafuta ambayo yanakupa wewe uzima.
Yes.
Yanakupa uwezo wa kutangaza uzima, kutangaza habari njema, kutangaza uponyaji kwa wale wanaohitaji, kuwaganga waliovunjika mioyo.
Ndio. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipokuwa makini, hata kama umevunjika moyo utatoka vile vile.
Amen.
Kwa sababu haujatafuta mafuta yaliyopo ndani ya roho ya neno.
Amina.
Kama ukiyatafuta mafuta yaliyopo ndani ya neno, uliingia hapa ukiwa umevunjika moyo.
Yes.
Lakini utatoka hapa ukiwa umegangwa, ukiwa umefunguliwa.
Amina. Amen.
Umeingia hapa ukiwa katika gereza.
Yes.
Lakini utatoka hapa ukiwa umetangaziwa uhuru wako.
Amina.
Lipo uhuru katika neno la Bwana.
Amen.
Upo uhuru katika neno la Mungu aliye hai.
Yes.
Kuna vifungo vinakatika.
Ndio.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, nira yake itavunjwa kwa kutiwa nini? Mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu likibeba mafuta linavunja nira.
Amen.
Nira ya aina yoyote waliokufunga nayo, neno la Bwana limebeba mafuta katika ibada ya leo.
Amina.
Na lazima hiyo nira ivunjike.
Amina.
Hilo kongwa la magonjwa litavunjika.
Yes.
Hiyo roho ya kucheleweshwa itavunjika.
Amina.
Hiyo roho ya kushindwa itavunjika.
Yes.
Natamka kwa mamlaka ya mafuta niliyomiminiwa, na mafuta niliyowekewa. Kuna watu wamefungwa hapa, kifungo chako kinaenda kukatika. Hiyo nira waliokuwekea inakatika hapa. Sema amina kama umenisikia. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu wamefungwa kwenye uchumi wao. Huo uchumi wako Yesu ashindwi kukufungua.
Amina.
Anataka utafute mafuta yaliyo ndani ya neno lake.
Yes. Amina.
Yale mafuta yakishuka, uchumi unafunguliwa, ndoa inafunguliwa, kazi inafunguliwa, biashara inafunguliwa, Kila ugomvi uliowekwa kwenye familia yote vinaondolewa.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amina. Yes.
Sema amina.
Walikutupia magonjwa, walikutupia majini, yatatokaje bila neno?
Yes. Amina. Amina.
Neno ndio linatoa majini, neno ndio linatoa mashetani, neno ndio linaondoa roho ya mauti.
Majini. Amina. Ya mauti.
Kuna watu wamewekewa roho za mauti hapa, lakini mauti itakupata usipokuwa na neno.
Ndio. Yes. Yes.
Wewe utakufa wewe, lakini ukiwa na neno wewe utasema sitakufa bali nitaishi mpaka niyashuhudie matendo ya Bwana, mpaka nishuhudie ukuu wa Mungu aliye hai.
Ndio. Nitaishi. Amen. Amen.
Oh, tamka sitakufa, tamka sitakufa, tamka sitakufa.
Sitakufa. Sitakufa. Sitakufa.
Oh, watu wenye ushindi, watu waliojaa neno wamejaa upako, watu waliojaa neno wamejaa mafuta, watu waliojaa neno wamejaa uponyaji, wamejaa uhai, wamejaa pumzi ya Mungu.
Amen. Neno. Amina. Neno. Mafuta. Ehe. Uponyaji. Uhai. Pumzi ya Mungu.
Nasema ipo pumzi ya Bwana katika ibada ya leo, inaenda kukupumzia, inaenda kukupulizia.
Ya leo. Ndio.
Hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa umechoka, pumzi ikija unapokea uhai, unapokea uhai, unapokea uhai.
Ehe. Ndio. Amen. Uhai. Uhai.
Nimetumwa kukutangazia uhai wako.
Yes.
Ulikata tamaa, ulichoka, uliona kama umeshindwa, uliona kama umepotea, uliona kama umecheleweshwa mpaka hujui maelekeo tena ya maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova, ni Mungu ambaye anafanya restoration, ni Mungu wa urejesho.
Yes. Amen. Yes.
Akiamua kukuinua, wale waliokuangusha wenyewe watakupandisha wao.
Ndio. Amen.
Ye ni neno lake tu, neno lake likitamkwa, wao wenyewe wanakuinua, wao wenyewe wanakupandisha.
Ay, Wenyewe. Wenyewe.
Hebu sema amina mahali ulipo. Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie kule walipo, ngome zao zipasuke.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bado sijasikia amina za watu wenye pumzi ya uhai, watu waliomiminikiwa na mafuta ya uhai hapa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mshindi.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Somo letu la leo linazungumza kwa habari ya kiwete, pepo kiwete.
Amen.
Tunataka tulishughulikie pepo kiwete, iachie maisha yako. Haleluya. Kiwete katika hali ya kawaida manake ana ulemavu fulani katika miguu yake, katika hatua zake, katika viungo.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali anashindwa kuvifanya.
Amen.
Anashindwa kusogea.
Amen.
Anashindwa kupiga hatua inavyostahili.
Yes. Amen.
Ndio maana ya kuitwa kiwete.
Yes.
Lakini pia katika ulimwengu wa roho kuna ukiwete wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao unakuwekea limiti, unakuwekea kucheleweshwa ama uzito fulani wa kusogea na kupiga hatua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo uzito unaingia kwako kwa njia mbalimbali na kukufanya unakwama katika eneo fulani kwa miaka nenda miaka rudi.
Mbalimbali Amina.
Mtu amekaa ndani ya wokovu kwa miaka 20, lakini hawezi kufunga, hawezi kuomba, hawezi kuona ndoto, hawezi kufanya chochote cha kiroho.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bado ana maisha ya kitoto katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Bado ana utoto ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo inafanya mtu amelemazwa, anashindwa kupokea baraka za kimungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Anashindwa kupokea urithi wa kimungu kwa sababu hawezi kuumiliki, bado ni mlemavu.
Wa kimungu. Amen.
Bado ni mchanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya kiroho yanataka ukue kila iitwapo leo.
Amina.
Upige hatua, uonyeshe tofauti ya jana na leo.
Amen.
Tofauti hiyo ikionekana, hata Baba wa mbinguni anaanza kukuamini, kukumilikisha baraka.
Amina.
Kuna baraka zingine ni nzito.
Amen.
Kwa jinsi ulivyo, kwa jinsi ulivyofikia, hauwezi kuzimiliki.
Amen.
Hata kama wewe ni mzazi, una mali, una watoto, mali zako umezipigania, umezitunza, umezikuza, zimeenea.
Amen. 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 Yes.
Unajua ya kwamba hao watoto ndio warithi wangu.
Amen.
Lakini watoto wenyewe hawana mwelekeo.
Amen.
Bado ni wadogo.
Amina.
Hawawezi kurun kampuni.
Yes.
Hawawezi kumanage biashara.
Amina.
Ukimwangalia dogo haeleweki.
Amina.
Akiingia ukiongea naye akili yake bado.
Amen.
Utampa duka lako akuongozee? Utampa kampuni yako aiongoze?
Hapana.
Hakuna. Utamsubirisha kwanza jamaa huyu akue.
Amen.
Aanze kujitambua.
Yes.
Aanze kuongea vitu vinavyoeleweka.
Amina.
Akishafikia kiwango fulani unasema sasa anaweza kumanage biashara hii.
Amina.
Anaweza kumanage kampuni.
Amen.
Kwa hiyo na Mungu wetu ni vile vile, kuna baraka zingine tunaziomba lakini hatuwezi kuzipokea.
Amina.
Kwa sababu bado hatujafikia kiwango cha kuweza kwenda nazo.
Amen.
Cha kuweza kupambana nazo.
Yes.
Kuna biashara kubwa zinataka maombi makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara kubwa zinataka maombi makubwa. Vita yake sio vita ndogo ndogo.
Amen.
Mishale yake sio mishale midogo midogo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna biashara ukiongezewa, ujue na maadui wanafanya nini? Wanaongezeka.
Amina.
Kwa hiyo anaona kabisa nikimpa huyu nimemuua. Wamemkamata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anaona kabisa nikimwachia na aka kashamba eka 100. Wachawi kwanza wa kijiji kizima hataweza kuamudu mtu mwenyewe maombi yake dakika 2. 2 minutes anasema asante Bwana. Wewe unajua. Amen. Ameomba huyo na ni mlokole wa miaka 20 years.
Amina.
Wewe utapewa tu nani tuta moja la mchicha.
Amen.
Ndio wewe unalimwagilia. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa principles.
Amen.
Kwa sababu anajua kabisa huyo nikimweka hivyo, ukicheki wana kijiji wa kijijini majirani wake pale wote wakamkalia kikao, mbona hachukui raundi? Hachukui raundi, tunaanza vikao vya rambirambi, tunaanza kukimbizana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema Bwana Yesu, naomba unipigishe hatua, unipe nguvu ya kupiga hatua.
Bwana Yesu,
Kila kizuizi kinachonizuia nisikue kiroho, niondolee vizuizi vyote, nipe shauku ya kukua, nipe shauku ya kuongezeka, ya kupiga hatua kwa jina la Yesu. Sema amina mahali ulipo. Shangilie Bwana mahali ulipo. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi ya kutosha kabisa. Hebu sema amina. Yesu ni mshindi.